Majina naitwa Judith Kapinga, ni mbunge ninayewakilisha kundi maalum ya vijana. Kwa leo nimeanza ziara kwa ajili ya kutembelea vikundi vya vijana vinavyopewa mikopo ya halmashauri ile ya 442, ambapo 4% kwa vijana, 4% kwa wanawake na 2% kwa watu wanaoishi na ulemavu. Leo nimeanza hapa Songea mjini na nimefanikiwa kutembelea vikundi kadhaa. Kikundi cha kwanza kilikuwa kinajihusisha na ufugaji wa samaki ambapo kimepatiwa mkopo wa shilingi milioni 3. Kwa kweli wanafanya kazi inayoridhisha sana ukizingatia kwamba ni kikundi ambacho kilianza chenyewe na baadaye halmashauri ikawapa support kwa kuongezea milioni 3. Lakini vile vile nimefurahi kwa sababu halmashauri ya Songea mjini mwaka huu imewekeza mikopo ya vijana kwa namna ya kipekee sana. Imekuja na mtazamo wa kuweka viwanda. Yaani zamani ilikuwa ni kwamba unawapa mikopo vijana wanafanya kwa namna ambayo wao wanaona huko kwenye mazingira yao, lakini sasa hivi Songea mjini kwa vikundi ambavyo wamewapa mikopo wanajenga hivyo vikundi vinajenga viwanda. Nimeenda leo kuangalia majengo mawili kwa ajili ya vikundi vinne ambavyo vinategemewa kuhamishia shughuli zao pale. Kuna vikundi vinavyohusiana na masuala ya welding, kuna kikundi kingine kinahusiana na masuala ya aluminium, na kuna kikundi vile vile cha ushonaji. Vikundi viko vinne: Fahari, Kazi Endelee, kuna kikundi cha welding group na kuna kikundi cha ushonaji. Vikundi hivi vinajengewa majengo pale ili viweze kuwa kama vikundi vya viwanda, yaani vile vikundi ambavyo vina viwanda vyao wao wenyewe. Kwa kweli ni kazi inayoridhisha sana, kwa sababu kukiwa kina kiwanda ina maana tunahakikisha uendelevu wa miradi ya vijana, lakini vile vile tunahakika viwanda hivi vitazaa ajira kwa vijana wengine, na ile ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi itatekelezeka kwa maana ya kwamba ilani imeahidi ajira za vijana milioni 8 ikifikia 2025. Kwa hiyo kwa mtazamo huu wa halmashauri ya Songea mjini, ambapo vile vile halmashauri nyingi ndivyo zinavyofanya, kwa mfano kama hata vile Mbinga vijijini, naamini viwanda hivi vitaleta sustainability, lakini kwa sababu ni mfumo ambao una nguvu zaidi kuliko ule mfumo wa zamani, tumeona hata mikopo ya vijana itakuwa rahisi kurudisha. Changamoto ninazoona mimi ni mbili tu. Moja, grace period ya mikopo. Mikopo hii unavyopewa grace period ya kuanza kurudisha ni miezi 3. Kwa mtazamo wa viwanda ni ngumu, kwa sababu kwanza lazima usimamishe majengo, lakini vile lazima ufanye installation ya mifumo labda pamoja na mashine, na vile vile kuna masuala ya umeme kwenye maeneo ambayo hakuna miundombinu. Kwa mpaka uweze kusimamisha miundombinu miezi 3 inawezekana ikawa imeisha. Kwa hiyo labda kuna uwezekano wa kuangalia kanuni tena, labda mamlaka zinazohusika ziangalie kanuni kuhakikisha kwamba grace period inaongezwa, kwa sababu zamani mtazamo ulikuwa ni tofauti na huu ambao sasa hivi vijana wanajengewa viwanda ili waweze kuboresha utendaji kazi wao. Lakini la pili ni ulipaji wa mikopo. Zamani mikopo lazima urudishe ndani ya miaka 2 au 3. Kanuni hazisemi, lakini majedwali ya wizara yanasema mikopo lazima irudishwe miaka 2 mpaka 3. Jambo ambalo kwa mikopo mikubwa inayopewa sasa hivi inawezekana ni changamoto, kwa sababu unaweka viwanda, unaweka uwekezaji mkubwa, kwa hiyo hata ule urudishaji lazima uongezeke. Kwa hiyo wakiongezewa ikafika miaka 5 badala ya miaka 2 3, itasababisha vijana waweze kusimama zaidi. Lakini wapongeza halmashauri ya Songea mjini hapa, wametoa mpaka sasa hivi kiasi cha milioni 145 kwa vikundi hivi vinne. Kwa kweli ni mikopo mikubwa sana. Nipongeze halmashauri kwa kukusanya mapato, kwa sababu wasingekusanya mapato vijana hawa wasingepata mikopo hii. Lakini vile vile niwapongeze kwa juhudi pia ya mikopo inayoenda kwa wanawake, sababu japo mimi pia nawakilisha vijana, lakini pia mimi ni mwanamke. Songea mjini wanajenga pale pale kwenye vile viwanda vya majengo mawili ya wanawake, ya vijana, wanajenga majengo matatu kwa ajili ya vikundi vya kina mama. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa jitihada zinazofanyika. Nimpongeze Mheshimiwa mbunge Damas Ndumbaro, nimpongeze meya, nimpongeze mkurugenzi na Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kazi nzuri inafanyika kwenye mikopo ya vijana na wakina mama hapa Songea mjini.